Mtazamaji wa Didas TV, na mimi ni Cruz Masoli. Bwana, sisi tuna lengo moja tu, kukuletea habari, wasanii, masaa, hata waimbaji mbele yako, na wewe utaangalia vijana hawa wana vipaji gani. Hii chaneli yetu inafahamika kama Didas TV. Pita pale mjini Instagram, Facebook, Twitter, hata YouTube. Usisahau kusubscribe, like, comment, share. Hii ni chaneli moja tu brand mjini, ni Didas TV, na mimi ni Cruz Masoli. Na siku ya leo bwana, nikasema nikuletee msanii wa gospel. Najua hata wewe mtazamaji wangu utakuwa na maswali mengi sana unajiuliza, je, niko na nani? Hebu ungana nami katika interview yetu ya leo ndani ya Didas TV. Sasa hizi kaka,
Salama.
Mungu abarikiwe au Mungu tumshukuru?
Tumshukuru Mungu kiukweli.
Ya, nasikia sana fahari siku ya leo kuwa na wewe, ni mwimbaji wa gospel. Lakini kuna Watanzania ambao wanakutazama kwa muda huu na wanatamani kukufahamu kwa majina na kukujua zaidi.
Okay, kwa majina yangu halisi naitwa Issaiah Yohana Sokoi, lakini jina langu nalotumia naitumia Issaiah. Kwenye media zote utanipata kwa jina la Issaiah.
Naona ni kijana kwa sababu mimi niliaminishwa kwamba waimbaji wa gospel watakuwa ni wazee, alafu nakuta kijana kama wewe umeamua kumtumikia Mungu. Hivi ni kitu gani ambacho kilikutoa kikasema bwana wewe ingia kwenye gospel huku una nafasi yako?
Kiukweli kila jambo lina wakati wake na ni kumshukuru Mungu kwa sababu sisi ni wanadamu na tusijisahau, kwa sababu neno lenyewe linasema tumeumbwa kwa ajili ya kusudi la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo haijalishi umri, wewe ni kijana, wewe ni mzee, lazima utumike katika kumtumikia Mungu. Kwa sekta ile uliopewa, kwa karama ile uliopewa, lazima uitumie katika kumtumikia Mungu. Yes, kwa hiyo mimi kama kijana nikaamua kwamba sisubiri mpaka uzeeni. Wakati huu nilionao lazima nitumie katika kumtumikia Mungu. Yes.
Nataka nikurudishe nyuma katika safari yako ya uimbaji wa gospel. Hivi for first time unaanza gospel ilikuwaje? Au kuna mwimbaji ambaye ulimuona ukasema huyu anaweza akawa tumaini langu au mbeleni anaweza akanisapoti?
Okay, background yangu kwanza, mimi nimeanza kuimba muda mrefu sana. Nikiwa mdogo tu kabisa nilianza kuimba, nikiwa na concentrate kwenye kuimba, nikiwa nalelewa na wazazi wangu kwenye kuimba. Lakini pia kuna watu kwenye medias ambao huwa wanani impress sana katika waimbaji wakubwa ambao nawaona. Wananifanya nifanye kitu, wananisababisha nifanye kitu kikubwa kwa sababu ya uwezo wao ulivyo mzuri na uwezo wao ulivyo mzuri, ina good image mbele za watu. Kwa hiyo ikawa inanivutia sana mimi kufanya muziki wa gospel. Yes.
Hapo hapo natamani nijue ni mwimbaji gani ambaye yani ukimuona hivi unasema bwana huyu kabisa ana kipawa changu huyu.
Alright. Yeah, waimbaji ni wengi kiukweli. Kwanza mimi niseme nawakubali sana waimbaji wa gospel. Wengi sana nawafuatilia kiukweli. Lakini niwataje wawili kwa sasa. Yeah. Kuna brother anaitwa Zoravo. Huyu brother ni, yani Mungu ambariki sana kwa sababu anafanya kazi nzuri na ananivutia. Na hata baadhi ya watu wamekuwa wakinifananisha naye, wananiona anasema brother una namna fulani unaimba unafananishwa na huyu jamaa. Lakini pia kuna my brother anaitwa Obi Alpha ambaye anakuja na yeye sasa hivi anakuja kuja vizuri sana. Naye anafanya vizuri na ananivutia kiukweli. Yaani nataka ni watu ambao yes, natamani hata nije nifanye nao kazi baadaye. Alright.
Hivi mziki wa gospel unalipa kweli? Yani kwa sababu kuna kijana anakuangalia kupitia Didas TV anasema bwana mbona kama gospel hailipi hapa?
Kiukweli gospel inalipa. Kwa nini isilipe? Gospel ni mziki kama miziki mingine tu ya kawaida. Ni inalipa of course. Ni vile tu kujitengeneza mwenyewe, kuwa na jina, kuwa na brand, yes. Of course inalipa.
Napenda kujua wale watu ambao unaishi nao katika jamii wanaokuzunguka, je, wanakufikiriaje au wanakuonaje baada ya kuona wewe bado ni kijana mdogo afu umejitosa katika uimbaji wa gospel?
Kiukweli ni tofauti. Watu wanaweza kukuona tofauti, wanaweza kukuona labda ni mtumishi sana au labda ni mtu yule wa dini sana, lakini hapana, ni tunamtumikia Mungu na Mungu imepaswa kumtumikia kwa wakati wote.
Kuna vijana ambao wamekuzunguka wanakuchukuliaje baada ya kuona wewe bado ni kijana mdogo afu umeamua kujiingiza moja kwa moja katika gospel? Tuitegemea labda utakuwa katika bongo flavor au utakuwa katika muziki mengine. Je, ilikuwaje na changamoto gani ulipitia kwa vijana wenzako?
Yeah, vijana ni wengi ambao walikuwa wananivutia sana kuingia kwenye Bongo Flava na wakasema wewe bana, sauti yako ni nzuri, uko kwenye gospel sio rahisi kutoka, sio rahisi kuonekana, hebu njoo kwenye Bongo Flava. Lakini niliwaambia kwamba wasijisahau sana kwa sababu imepaswa kumtumikia Mungu na kusudi la mwanadamu kuumbwa ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi niliona gospel ni sehemu sahihi mimi ya kutumika katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo haikuwa na ugumu sana kuulizwa hivyo, kwa sababu niliweza tu kujibu kwamba ni wakati wa kumtumikia Mungu na imepaswa kumtumikia Mungu hivyo. Yeah.
Yeah. Nataka nifahamu kwamba wewe ni kijana ambaye uko na wazazi, vile vile una watu wazima, kuna jamii ambayo inakuangalia. Na ulivyoingia katika upande wa gospel kuimba, tunajua hivi katikati kwamba gospel ni mziki ambao nao unachukua nafasi kubwa.
Je, hawakuona kwamba kuna element zozote labda kijana wao bwana hauko sawa, au kijana huyu kwa nini kaingia kwenye mziki wakati bado anasoma? Nataka nijue hivyo kuhusisha kati ya elimu yako na mziki wako.
Kiukweli kila kitu ni kupangilia muda wewe mwenyewe. Unaona kwamba huu ni muda wa kusoma nasoma, huu ni muda wa kufanya kazi ya Mungu kwamba uimbaji nafanya. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu ambaye napanga ratiba zangu naziweka vizuri kwamba huu ni wakati wa kuimba, naenda kuimba. Na mara nyingi nikienda chuoni nasoma, nikitoka tu, yaani kazi zangu za nje huwa ni nyingi katika kanisani, kutumika katika kufanya praise team na vitu vingine. Yes.
Ya, umeniambia chuo, kunajua kuna mtazamaji hadi sasa hivi anakuangalia na akapenda vitu kutoka kwako, akasema mbona huyu kijana kama ananivutia, naweza nikamtafuta nikanini. Je, katika upande wa chuo na upande wa elimu yako unaweza ukatugusishia kidogo?
Yeah, currently mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha IFM pale. Kwa hiyo niko nasoma pale, niko first year, nachukua degree ya Science in Taxation. Yes, kwa hiyo niko pale, kwa hiyo huwa nikitoka tu pale najihusisha pia pale pale chuoni, kuna project nazifanya za praise team na vitu vingine kwa ajili ya uimbaji wangu kuendelea kukuza kipaji changu. Kwa hiyo hivyo.
Hadi sasa ningependa kufahamu, manake kuna ngoma ulitoa na vile vile niliona reaction kubwa ya watu TikTok kuifanyia challenge. Na ilikuwa kwangu nilikuwa surprised sana kuona msanii wa gospel anatoa kitu nao TikTok watu wanafanya challenge. Hivi ilikuiaje na ilikuwaje hadi watu TikTok wakapokea ngoma yako na wakaanza kufanyia challenge?
Kiukweli nimshukuru Mungu kwanza. Ni jambo kubwa kiukweli. Kama ulivyosema kutoka gospel sio kitu rahisi. Lakini watu kiukweli nashukuru. Kuna ngoma yangu moja inaitwa Umenihifadhi. Wacha tu itambulishe. Ile ngoma imepokelewa vizuri sana. TikTok watu wamekuwa wakiimba sana na wakifanyia video sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kwa gospel kiukweli sio rahisi na mara nyingi inakuwa ni ngumu sana mtu kusikika wa gospel, lakini watu wamepokea vizuri na wamekuwa wakishawishika sana kuimba ule wimbo. Namshukuru Mungu sana.
Hivi hadi sasa tangu uanze kuimba mziki wa gospel una muda gani na ni idadi ya ngoma ngapi ambazo umezitoa hadi hivi sasa?
Alright, kuimba kabisa kuanza kujitegemea kama mwimbaji binafsi nimeanza mwaka huu. Lakini historia yangu ya uimbaji kidogo ilikuwa nyuma sana. Yaani tangia nikiwa na miaka 12, 13 nilikuwa natumika kanisani. Hata katika maeneo niliyokuwa naishi kiukweli nimekuwa na jina kwa sababu tu ya kule kutumika kanisa hili, kesho kanisa hili katika kuhudumu. Lakini kiukweli nyimbo kwa sasa hivi nyimbo YouTube ziko nyimbo 3. Lakini nyimbo Stone nazo nyimbo nyingi sana kiukweli ambazo bado sijazirelease. Lakini mambo ya financial tu ndio hayajakaa vizuri, lakini naweza nikaziachia soon. Yeah.
Ya, kuna mtazamaji kaangalia hapa akasema bwana huyu blaza huyu yuko vizuri. Naomba utuimbie hata nyimbo moja hivi ili mtu unaweza ukagawa upako hata kwa watu ambao wanakutazama kupitia Didas TV.
Alright. Nitawimba wimbo unaoitwa Umenihifadhi kwa kifupi sana. Uzima nilionao na vyote vya milki yangu ni kwa sababu unanipenda, ni kwa sababu unanipenda. Fadhili zako ni nyingi, fadhili zako ni nyingi. Yeah.
Je, hujawahi kukutana na changamoto ya watoto wa kike? Kwa sababu mziki ni mziki, haijalishi unaimba mziki gani, utakuwa tu ni mziki. Je, hujakutana na changamoto za watoto wa kike kukusumbua, bwana kaka kaka kaka, ikawa mambo mengi tena?
Hizo zipo, lakini sasa inategemeana na wewe the way ulivyojiweka. Yes, wewe ukijiweka katika namna fulani, unajua kuna wakati hata inamuia mtu ugumu kukujia kutokana na vile unavyojiweka. Lakini kwa sababu mimi nimejiweka sana kwenye mziki, ni kweli wananifuata wengi, lakini kutokana na intention yangu mimi kuna namna naongea nao na kuna namna nawaweka vizuri, wanakuwa na intention nzuri tu kwangu na kutokuwa na mambo mengine kabisa. Yeah.
Hivi kwa mfano leo hii akaja mtu au ana tuseme mdada au mkaka ambaye naye mwenyewe anapenda gospel na vile yuko interested sana na gospel, akakuona wewe kama role model wake na akakufuata akataka umsaidie vitu fulani hivi au umsaidie kwenye kutunga, kwenye kuimba, hivi uko tayari kutoa support kwa watu ambao wanaanza hivi sasa?
Yes, kiukweli niko tayari, niko tayari kabisa, niko tayari kwa sababu hata mimi mwenyewe bado nategemea support kwa wakubwa zangu. Kwa hiyo huwezi kupata kitu kama hujatoa kitu. Uwe tayari kujitoa kwa ajili ya wengine na wao watajitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo niko tayari kabisa. Yeyote anayejisikia kuni DM, kunitafuta, kiukweli I'm ready.
Ya moja kati ya dhambi ambayo inawatafuna sana vijana wa gospel ni dhambi ya uzinzi. Kiukweli tulipoteza waimbaji wazuri sana wa gospel. Je, na wewe utadumbukia katika hilo dimbwi au wewe tunasema Mungu nisaidie baba?
Hapana, hapana, kiukweli hapana, kwa sababu lazima kwanza tutambue kwamba kila kitu tunachokizungumzia hapa, hiyo ni dhambi, ni dhambi. So haya mambo ya sijui kufanyaje, hiyo ni mambo ni dhambi kabisa mbele za Mungu. Kwa hiyo siwezi kudumbukia huko, namuomba tu Mungu aniwezeshe, kwa sababu najua vishawishi ni vingi, lakini haiwezekani, haiwezekani. Yeah.
Ya moja kati ya performance ambayo niliwahi kukuona, niliwahi kuona uko moja kati ya jukwaa ambalo uliperform na watu wakubwa katika muziki wa gospel. Nataka nijue reaction ilikuwaje siku ya kwanza ile unasimama jukwaani afu unaona mablaza zako ambao wamekuzidi muda mrefu sana katika gospel. Je, ulijisikiaje na ulikuwaje?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana, nilijisikia amani, na pia nilikuwa ni kama nina hofu fulani, kwa sababu kuna wakati unasimama na watu wakubwa alafu unawaza sasa mimi nita provide nini? Kuna watu wakubwa hapa ambao wana vitu vikubwa sana, lakini mimi ni nani? Au mimi nina kitu gani special cha kuwapa hawa watu? Lakini namshukuru Mungu, nilijisikia vizuri na niliweza kufanya kama kwa nafasi yangu niliyofanya. Namshukuru Mungu. Yes.
Na ni msanii gani wa gospel siku ya leo akisema aje hapa, yaani unawishi ufanye naye kazi, ufanye naye kazi? Yaani akija hata sasa hivi hapa uko tayari kuingia naye studio, mkatengeneza kazi, mkatengeneza hit?
Yes, kiukweli mimi my brothers ambao wako kwenye gospel kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ni watu wa maana sana kwangu. Na baadhi yao nimekuwa nikiwasiliana nao, lakini wamekuwa ni watu ambao wako humble sana na wako tayari kutusaidia sisi ambao tunakuwa. Kiukweli kila msanii mimi niseme nampenda kutokana na kile anachokifanya. Unajua kuna wasanii saizi ambao wao ni wa studio tu, na pia kuna wale ambao wanafanya live recordings zile, yes. Kwa hiyo nikizungumzia labda upande wa live recordings, kuna my brother pale Paul Clement, kuna Zoravo, ningependa kufanya nao sana kazi. Lakini kuna wasanii hawa wa studio, kuna my brother Walter Chilambo pale, Goodluck Gozbert, Obi Alpha, hao wote kiukweli natarajia kufanya nao kazi. Yeah.
Nataka umpe ushauri kwa kumalizia. Kuna kijana ambaye naye mwenyewe anapenda kuingia katika gospel. Je, unamwambia nini katika hili game la mziki wa gospel likoje? Na vivyo unaweza ukatufungia kabisa.
Alright. Kiukweli niseme tu kwamba game ya gospel ina changamoto kubwa na ina changamoto nyingi. Kubwa kubwa hasa ni mambo ya kifedha kiukweli, kwa sababu mimi naamini hata ni kuna mahali hatujafika kwa sababu bado uchumi wetu haujakaa vizuri, lakini uchumi ungekaa vizuri tungekuwa somewhere else sasa hivi. So mimi namwambia wewe njoo, usiogope, karibu kabisa, tutapambana kwa pamoja. Kuna namna tutasaidiana. Tukiona kuna ndugu yako anakwama sehemu fulani, ni chance ya wewe kumsaidia, ni chance ya wewe kumpush yule mtu aweze kufika sehemu anapopataka. Kwa hiyo sio ngumu kiivo, ni kiasi cha kupiga magoti kumuomba Mungu ili uweze kufika sehemu hiyo hapo. Yeah.